Mama Dangote amepewa za uso kweli kweli mara tu baada ya kuposti picha ambayo ni design fulani hivi kama mashabiki hawajaielewa, ni kama hawajaifurahia hivyo, umeona kama ni kitu cha ajabu kwa mama mtu mzima kama huyo, makamu ya mama zetu pengine ama ya bibi zetu kufanya kitu cha namna hii wakati watu wazima wao wanatakiwa wajisitiri. Sasa unakuwaje unafanya mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya Zuchu, maybe Hamisa Mobetto ama nani, yani inakuwaje? Kwa sababu sasa hivi hata Esma Platnumz mwenyewe akivaa vipensi mpenzi watu wanaanza kumwambia hapana, embu jaribu kujisitiri. Alafu ukiangalia muda mwingi sana unakuwa na baba yako huyo Uncle Shamte, kwa kuna namna fulani unatakiwa uvae kistara kutokana na mazingira. Sasa kuna namna fulani unafahamu, kuna kipindi pia Mama Dangote watu walikuwa wanamdisi kweli kweli, eti mtu ameenda swimming amevaa vile, alikuwa amevaa vest, of course amevaa zile vest zile za spider kama zile za kiume na kibukta, lakini bado watu wakamsema, wakamjia juu, wakamwambia mama inakuwaje? Sasa watu wakawa wanamwambia jamani, mimi I mean Mama Dangote akawa anatujibu anatuambia ameenda swimming, mlitegemea aoge na dela, mlitegemea aoge amevaa jinzi, mbona watu hamwangalii mavazi na sehemu? Yaani unajua kile unachokivaa kinategemeana na mazingira ambayo uliopo. Hauwezi ukaenda beach eti umepiga suti, labda iwe siku tu ni umeenda location kwa ajili ya picha za harusi, lakini just ukienda tu for vacation ama ukienda tu kwa ajili ya kurefresh, unatakiwa uvae yale mavazi ya beach. Hauwezi ukapanda yacht ukiwa umevaa nini? Ukiwa umevaa suti. Yaani kuna namna fulani hivi mavazi yanategemeana na mazingira uliopo. Kwa hiyo licha ya utu uzima, Mama Dangote bado anaenda na wakati na bado anaelewa nini maana ya fashions. Lakini bado watu wengi sana wamekuwa wanamuandama na kumuona kama mama bado analazimisha ujana, wakati ujana tayari umeshamtupa, umeshamwacha na mambo mengine kama hayo. Hii hapa picha inamuonyesha Mama Dangote akiwa amevaa kipensi. Yaani juu amevaa t-shirt, alafu chini amepiga kipensi fulani vya amazing design fulani kuanzia kwenye mapaja mpaka chini kunaonekana, alafu akiwa amevaa raba si raba, slippers si slippers, juu akiwa amevaa bosholi na miwani yake. Yaani katupia jamani kizazi sana, wenyewe wanasema kizazi sana. Ametupia anawaka balaa, na bila shaka ilikuwa ni Zanzibar. Nafahamu Zanzibar kule kulikuwa bata sana. Yani kulikuwa na bata sana, kwa hiyo alikuwa anaangalia pia mazingira yenyewe haya, muda mwingi ama movement nyingi ni za beach, kwa ngoja nitoke hivi. Hapa amepiga kipensi chake na amependeza kwenye hii picha, lakini watu hawajaichukulia kwa namna sawa, kila mmoja amemsema. Ni wachache sana waliomwambia amependeza, lakini asilimia kubwa ya watu kwenye comment hapa ambazo zinakaribia kufika 1000, na picha ambayo imepostiwa ina muda mchache sana, lakini mashambulizi ni mengi, ni mengi sana. Watu wanamsema Mama Dangote jamani. Na Mama Dangote kwenye hii picha wala hakuweka caption yoyote, hajaambatanisha caption yoyote ile, kwa sababu anajua kabisa wabongo wape tu picha, ila maneno wanajiongeza wenyewe. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni hiko hapo, ameweza kuachia picha yake hapo bila kuandika chochote. Lakini ukija huku sasa kwenye upande wa comment, watu wengi sana wamecomment huku, wengine wakisema kwamba kumbe Diamond Platnumz miguu, bana, ile miguu ile kama fimbo, wengine wanakuwa wameweka kama chelewa, wengine kama sijui nini. Ni kwamba yeye amerithi kutoka kwa mama yake, yani Diamond Platnumz amerithi miguu kutoka kwa mama yake. Wa kwanza kabisa kumwambia hivyo ni mwanae mwenyewe Esma Platnumz. Esma alicomment kwenye hii picha ya mama yake na kumwambia kumbe miguu Tom kaka karithi kwa mama yake, hapo nimeelewa. Anasema kumbe miguu ile miembamba kweli kweli ambayo Diamond watu anamsema akiwa amevaa pensi, inavyoonekana kumbe ndi amerithi kutoka kwa mama yake, hapo ndo nimeelewa. Watu wengi sana walicheka hapa na wengine wanasema vya kurithi vimezidi. Lakini ukija huku chini sasa, comment nyingi ni za kumponda mama. Huyu anasema kwamba ovyo mtu mzima. Mwingine alicomment akasema mama alikuwa mapepe huyu enzi za ujana wake. Na usikute hata kipindi cha ujana hakuwa hivyo. Unafahamu pesa zinambadilisha mtu. Ukiwa na pesa hata kama ni mzee ni lazima utatamani kwenda na wakati. Ukizingatia ni mama wa star. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz mwenyewe kuna status aliyopo. Kuna namna fulani hata mama yake pia ama wazazi wake wanatakiwa waonekane nao ni wakishua. Unajua kuna lifestyle, kuna life ambalo mtu ukifikia unatamani yani kila mmoja akiwatazama waone kabisa da kweli yule ni mama Diamond Platnumz, kweli yule ni dada wa Diamond Platnumz. Kwa pengine Hata alivyokuwa kijana hakuwa mapepe, alikuwa tu ni mtulivu, sema tu sasa hivi ndio hivyo anavaa kutokana na kwamba inategemea na yuko sehemu gani. Lakini vile vile unajua mavazi sio kwamba yanamtafsiri mtu. Yes, kuna wengine wanasema kwamba mavazi sio kwamba yanakupeleka mbinguni, ni imani yako tu, lakini muhimu kujisitiri. Huyu akasema kwamba jiheshimu uheshimiwe. Yaani anamwambia kwamba Mama Dangote, hebu jiheshimu wewe mama, jiheshimu ili uheshimiwe, kwa sababu unavyofanya hivyo ina maana kuna watu wengine wakikuangalia wanakushusha hadhi, wanakushusha thamani, licha ya kwamba wewe ni mtu mzima. Usishangae mtu kapishana naye hapo bila kukusalimia, kwa sababu anaona kabisa mimi nakupaje mtu shikamoo ambayo haustahili. Sio kustahili kwa sababu ya umri, ni kwamba vitu unavyovifanya haviendani na umri wako. Ndio maana wanasema kabisa jiheshimu ili uheshimiwe. Kwa anamwambia Mama Dangote ajiheshimu ili nao watu wapate kumheshimu. Mwingine akasema aibu naona mimi, yani kwamba aibu anaona yeye. Unajua kuna mtu anaweza akafanya kituko fulani hivi alafu kama wewe ukajikuta yani kama aibu ndo unaisikia wewe wakati hujafanya wewe. Kuna namna fulani hivi huwa inatokeaga. Mwingine akasema kwamba wakishua unatupa kidogo kidogo Mama Dangote. Mwingine alicomment akasema maisha ya dunia haya. Huyu anasema Mungu tusamee, hatujui tuyatendayo, ila muda wa kumrudia Mungu tunawatia aibu watoto tuliowazaa, hata kama ndio uzungu kwa utamaduni wa Mtanzania. This is too much aibu. Mwingine anasema kwamba, mwingine akasema namshauri asiendelee kufanya hivyo. Mguu mmoja wa mzee upo kaburini na mwingine upo juu ya ardhi. Atumie muda huu kufanya mema na kuitafuta pepo. Huyu anasema aibu tunaona sisi huku watu wabingwa. Huyu anasema kwamba huyu mama kama mtu mzima hovyo. Mwingine anasema jiheshimu sana wewe mama na vinjunga vyako hivyo. Kwa amemwambia kama mama amevaa vinjunga, kwa anamwambia kwamba hajiheshimu. Mwingine alicomment akasema hii itakuwa imejiposti kwa bahati mbaya. Mwingine akasema kwa sasa anyway, huyu anasema kwa hiyo Mondi anayajua mapaja ya mama yake aise. Yaani kwamba Diamond Platnumz hapo tayari ameshayajua mapaja ya mama yake na tayari ameshayatazama. Jamani. Mwingine anasema kwamba miguu, huyu anasema huyu mama Mungu tu akusimamie. Unamuonyesha nani mapaja yako ya kizee hayo na miguu kama miti ya mishikaki? Kuzimama mwenyewe umri kama wako, anatakiwa aanze kutafuta mwisho mwema, sio kukaa nusu uchi. Okay, mwingine alicomment akasema yani wewe mama ni takataka kabisa. Hivi unafikiri miaka inarudi nyuma mama? Aibu naona mimi, na unakoelekea ipo siku utavaa hadi chu na kupiga picha nayo, maana hujiheshimu kabisa jamani. Hizi comment nyingine kwa kweli unaweza ukazimia ghafla. Huyu anasema unajikuta uko kama Zuchu au wewe ushajizeekea. Jiheshimu kwa kuvaa nguo za kujisitiri, sio kutuwekea mapaja yako nje ya uzee. Hiyo nani unataka aone tofauti na kibentani chako chafu wewe. Maneno mengi sana jamani hapa amerushiwa Mama Dangote. Huyu anasema sasa sisi tunaokuangalia kwa roho ya kimaskini tunaona kama unazingua because umri ushakuanza kuwa kwenye maunjuo. Mwingine anasema kwamba mwingine anasema kwa nini ukose heshima hivi wewe mama, kuwa na heshima. Yaani kwa nini ukose heshima? Mwingine anasema aibu naona mimi. Wanasema wewe mama hivi unajielewa kweli? Wanasema unamtia aibu mwanao, hata kama una hela jitahidi kujisitiri, wewe ni mtu mzima. Hizo mambo waachie wakina Esma. Jamani, wewe anasema wewe unavaa vizuri mwe, wewe ni bibi jamani du. Huyu anasema anaishi apendavyo, sio upendavyo. Safi sana. Kama unaona aibu usiangalie. Wengi wamecomment wanasema mama mtu mzima umeshindwa nini kujisitiri? Una haya, miguu imekomaa lo. Wanasema stara ni bure jamani. Mama kama wewe wa kuvaa hivyo, dunia simama nishuke. Maana hii safari mpaka tufike tutakuwa tumechoka. Huyu anasema wewe ni mama wa taifa, inatakiwa uvae nguo za kujisitiri. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unavaa nguo za heshima. Jamani jamani. Wengi wamecomment jamani, comment siwezi kuzimaliza, lakini ndio hivyo, kila mmoja amemwona mama kama anazingua hivi, kwa sababu kwa umri wake hapaswi kuvaa hivyo vipensi. Wengine wanasema ina maana Diamond Platnumz anayajua mapaja yako mama, tayari ameshayaona, kwa sababu hapo ukiangalia kwa kibukta, unajua kibukta yani Kuna tofauti kati ya pensi na bukta. Bora hata pensi linaweza likaishia juu ya magoti, lakini sasa bukta ni huku juu kabisa, huku katikati ya mapaja, ndio kitu ambacho hiko kinachoonekana hapo kwa huyu Mama Dangote, na watu wameona si vizuri. Hebu niambie kwamba Mama Dangote je, anakosa ama amefanya hivyo kutokana na mazingira ambayo alikuwako, kuwa amevaa nguo pengine za bichi, pengine za mtoko, pengine ni za nini? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.